Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba tu nikusalimie hujambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanua na kuiangalia kwa undani kabla nitamatishe hii kanda. Sasa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, mahakama imeweza kugeuka na kusimamisha kutekelezwa kwa agizo na sheria iliyopitishwa na Rais William Ruto. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia agizo hili ni lipi ama sheria hii ni ipi na sababu ni zipi zimechangia mahakama kugeuka. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like, na wale ambao ni wageni, karibu sana katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Lakini ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ambacho kimeandikwa subscribe ili kuandikiwa subscribed. Wale ambao mnaandikiwa subscribed, asante kwa kuzidi kunipiga jeki, kwa sababu mbali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Kuna kengele kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Na unapoendelea kutazama hii kanda, naomba ukaweze kutukabidhi like, kwa sababu kuna alama ya kidole hapa chini. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Kulingana na gazeti la Daily Nation limeweza kuchapisha habari kwamba court suspends executive order transferring a public seal from AG's office. Yaani kwa Kiswahili kitafsiri, mahakama imeweza kusimamisha kutekelezwa kwa sheria ama agizo lililotolewa na Rais William Ruto kuhamisha muhuri wa umma kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu hadi kwa ofisi ya mkuu wa wafanyikazi nchini. Gazeti hili linaendelea kuripoti ya kwamba the High Court has stopped the implementation of an executive order issued by President William Ruto in 2023 purporting to transfer the public seal from the Attorney General's office to the head of public service. Okay? Umesikiza vile gazeti hili limeweza kuripoti. Nikurudishe nyuma ili nikueleze ukaweze kuelewa ili tusonge mbele pamoja. Ni kwamba mwaka jana, mwaka ule uliopita 2023, sio 2024, kuna executive order number 2 of 2023 ambayo iliweza kupitishwa vile inadaiwa na Rais William Ruto kuhamisha muhuri wa umma kutoka afisi ya mwanasheria mkuu kuelekea ofisi ya wafanyikazi humu nchini. Lakini sasa kuna shirika linaitwa Katiba Institute likaenda katika mahakama ili kupinga agizo ama sheria hiyo ya rais, kwa sababu walisema ya kwamba kuhamishwa kwa muhuri wa umma kutoka afisi ya mwanasheria ni kinyume na katiba iliyopitishwa na Wakenya humu nchini. Kupitia Chacha Mwita ambaye ni jaji katika mahakama kuu, akatoa agizo la mahakama, tunasema conservatory order, yaani ya kusimamisha kutekelezwa kwa agizo ama sheria ya rais kuhamisha muhuri wa umma kutoka afisi ya mwanasheria mkuu. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why public seal should remain to be Attorney General's Office. Kwa nini ama sababu ni zipi zinazochangia muhuri wa umma kukaa katika afisi ya mwanasheria mkuu? Number 1, for transparency purposes. Hakuna chochote ambacho kitapitishwa, hakuna sheria yoyote itapitishwa pasipokuwa na saini, pasipokuwa na kibali cha mwanasheria mkuu. Na kwa sasa hivi mwanasheria mkuu ambaye yuko mamlakani anaitwa Dorcas Oduor. Na kuna wakati Justin Muturi alikuwa anashikilia katika afisi hiyo, lakini baadaye akaondolewa na Rais William Ruto, ambaye aliweza kukiri na kusema ya kwamba Justin Muturi wakati huo, wakati alikuwa katika afisi ya mwanasheria mkuu, alikuwa incompetent. Tusikize.
It's taken too long. There is absolutely no reason. Mambo ya Waqf, and I agree with you. I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady.
Kumaanisha kuna baadhi ya sheria ama agizo alizokataa kupitisha ili kufanikisha shughuli za maendeleo kufanywa ama shughuli zingine. Lakini kulingana na aliyekuwa jaji mkuu humu nchini David Maraga, anasema ya kwamba yeye mwenyewe kuhamishwa kwa muhuri kutoka afisi ya mwanasheria mkuu kuelekea ofisi ya wafanyikazi katika Ikulu inamaanisha anadai kwamba ni kupitisha sheria ambazo sio halali. Tumsikize, sio matamshi yangu.
Tutawezaje kuendelea mbele tukiwa na wizi kama huo? Hiyo muhuri ya serikali inaenda kutumika kuweka contract, kuweka agreement ambao badala ya agreement kucost bilioni 1 na cost bilioni 10. Hiyo bilioni 9 zaidi wewe ndio unalipa, mimi ndio nalipa. Alafu useme hakuna barabara, hakuna madawa, hakuna nini.
Hivyo ndivyo hali ilivyo. Lakini kuna wakati msemaji wa serikali Isaac Mwaura aliweza kusema ya kwamba muhuri wa umma uliweza kuhamishwa na kuelekezwa katika afisi ya wafanyikazi ama utumishi wa umma katika Wizara ya Utumishi wa Umma. Lakini baada ya masaa machache akageuka tena akasema ya kwamba muhuri upo katika ofisi ya mwanasheria mkuu, kumaanisha kuna kile ambacho kinaendelea. Ndio maana mahakama imeingilia kati ili kuweza kuweka wazi haya yote na muhuri unastahili kuwa wapi. Lakini wakati agizo hili limeweza kutolewa na mahakama kuu kupitia Jaji Chacha Mwita, ni kwamba agizo ama sheria ya Rais William Ruto Executive Order number 2 2023 inasimamishwa kidogo ili kushughulikiwa kikamilifu, kumaanisha kutekelezwa kwa agizo hili kuna kizuizi ambacho kimeweza kuwekwa na mahakama kupitia Jaji Chacha Mwita. What do you think? Muhuri wa umma unastahili kuhamishwa kutoka afisi ya mwanasheria mkuu kuelekea utumishi wa umma? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Sambazia wengine hii kanda ili kujua kile ambacho kinaendelea. Asanteni sana na tuzidi kudumisha amani. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.